Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amezungumza, amezidi kuzungumza vitu vingi kuhusiana na Tundu Lissu na kila ambacho anakipitia. Na Mange Kimambi bwana hapa ameposti picha ya Tundu Lissu na kuandika hapa gazeti refu kweli kweli, ambako Mange Kimambi anasema mpende au mchukie, mkubali au usimkubali, uwe mwanachama au wa Chadema au CCM, uwe Mpare, Mchaga au Msukuma, uwe Mkristo, Muislamu au mpagani, kitu kimoja ambacho Watanzania wote tutakubaliana na hakuna kati yetu wa kupinga ni kwamba huyu jamaa Tundu Lissu ndiye mpinzani pekee wa CCM. Huyu jamaa ndiyo mpinzani pekee kwenye historia ya Tanzania ambaye CCM wameshindwa kumnunua kwa pesa yoyote ile. Wamejaribu kumuondoa, wameshindwa licha ya kujaribu mara kadhaa. Miaka ya nyuma CCM walijaribu kumnunua kwa pesa ili ahamie CCM, lakini wakashindwa. Wakaona kama hataki pesa zetu, basi bora tumuondoe. Wakajaribu kumuondoa, wakashindwa. Wakafanikiwa kumpa kilema cha maisha. Baadaye wakajaribu kumdanganya na 4R, ingawa mwenyekiti wake Mbowe aliingia mkenge wa 4R, ila yeye alishtuka mapema na aligomea 4R. Basi wakatengeneza urafiki na Lissu ili wamconvince apokee pesa zao, ila Lissu akagoma hadharani kuwa hataki urafiki na mtu yoyote yule na wamkome. Walivyoona Mbowe CCM na 4R zimefeli na Lissu kawa mwenyekiti wa Chadema, sasa wamempa kesi ya kunyongwa na kumtupa jela ila jamaa bado hatetereki, yuko imara. Chadema ndiyo chama pekee cha upinzani wa kweli nchini Tanzania. Chadema ndo chama pekee CCM wameshindwa kukinunua. Vyama vyote vingine, Chauma, ACT Wazalendo, haya ni matawi madogo madogo ya CCM yanayotumika kuonyesha kuwa Tanzania kuna siasa ya vyama vingi na demokrasia. Anaendelea kwa kusema, wewe kama Mtanzania ambaye unataka haki, wewe kama Mtanzania ambaye unataka mabadiliko, wewe kama Mtanzania unataka reforms za uchaguzi, huna budi kuunga mkono Chadema kwa kipindi hiki. Tukishapata katiba mpya, tukishapata reforms, then unaendelea na chama unachokitaka. Ila kwa sasa lazima tuwaunge mkono Lissu na Chadema ili tuwashinde CCM ambao bado hamjui CCM kwa sasa hata wao pia wanahitaji reforms. Sasa tuungane nchi nzima ili tupate reforms. Anasema wana CCM pia wanadai reforms kimoyomoyo huko alipo. Kwa hivyo huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi bwana akaweza kuandika akidai kwamba watu bwana sasa hivi inabidi waungane, hata kama ni vyama tofauti tofauti waungane, watakapopata reforms basi wanarudi kwenye vyama vyao. Akaja akasema tumeona juhudi zako mama, Anasema kwamba hakuna tunachokidai. Huyu akaja akasema kama unapenda kujifunza dua na okay. Huyu akaja akasema kwenye hiyo pesa kuna mgao wa Diamond Platnumz kwenda UK, familia yake, kwenda UK na familia yake. Huyu akaja akasema baba umetuacha. Okay. Huyu akaja akasema nasikia kwa sasa huko CCM kumenuka, ni mpasuko tu ndo unaoendelea. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi jamani wako busy na Simba na Yanga. Huyu akaja akasema labda wewe, lakini watu sisi tuko busy na siasa. Huyu akaja akasema kwamba no reforms no election sister. Walikufungia nini? Huyu akaja akasema kwamba alafu wetu wanasema hawana deni kweli. Huyu akaja akasema no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba sajili kampuni chapchap. Okay, matangazo hayo. Huyu akaja akasema kuna haya bwana, hapo watu pia wanazungumzia kuhusiana na msiba wa mjomba. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwani dada wa taifa mpaka sasa hujaamka tu? Kwa kimoja ya kulia. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba hivi kwa nini jamani tusiwanifollow wasanii wote Tanzania? Huyu akaja akasema kwani wewe bado umewafollow? Kwa sababu kwamba wewe tu ndo utakuwa umewafollow bado. Mimi si, anasema kwamba wewe tu ndo utakuwa umewafollow bado, mimi siku nyingi wote nimeshatupilia mbali. Huyu akaja akasema mimi sina hata mmoja sasa hivi, peji za udaku zina zikileta tu siasa kwamba zikileta tu siasa mimi ndizo nazozifollow. Huyu akaja akasema kwamba wewe unashtuka saizi wakati siku nyingi watu tuishatoka huko. Huyu akaja akasema wenzio hatujawahi kuwa follow, binafsi sijawahi kwenda hata tamasha lolote lile na sijawahi kusubscribe channel zao za YouTube. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe bado mwafollow ndugu? Si tuisha wanifollow kitambo sana. Huyu akaja akasema wanifollow kwa sababu kwamba wewe tu ndo bado, lakini sie tushatoka huko siku nyingi mno brother. Huyu akaja akasema tunawashangaa ambao bado wamefollow. Huyu akaja akasema bado wamefollow ndugu. Huyu akaja akasema mimi kitambo sana mpaka nishasahau. Huyu akaja akasema dawa yao ni kuunifollow tu. Kwa sababu kwamba wewe labda bado, lakini mimi hizo issue za wasanii sizioni popote, maana nishatoka huko kitambo. Kwa sababu kwamba kwani wewe bado, kwamba kwani wewe bado wenzio zamani sana kuanzia Diamond Platnumz na watu wake wote. Huyu akaja akasema mimi nishasahau hao.